Mzima mchezee Mungu wa mwanzilishi. Kanafasi hako umepewa, mwingine hajawezeshwa, lakini wewe umewezeshwa.
Hey.
Tukuze kwa nguvu zako, hakuna kama yeye. Baba, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu, sema mimi
Sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Baba, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu, imba mimi.
Sana Bwana.
Sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Makofi, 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 makofi.
Hey.
Vigelegele kwa Yesu.
Hey. Makofi kwa Bwana Yesu. Makofi kwa Yesu, makofi. Makofi kwa Yesu, makofi.
Makofi, makofi.
Makofi kwa Yesu, makofi. Vigelegele kwa Yesu. Baba, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu, ani mimi.
Sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Hey. Baba, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu, kwani mimi. Hey.
Sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Baba, Baba,
Baba, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu.
kwani mimi.
Sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Baba, Baba,
Baba, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu.
hey, kwani mimi.
Sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Hey! Mungu wa mwanzilishi ni Mungu mwema, Mungu mwaminifu, amekulinda, amenilinda nami. Hey!
Ewe Baba, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu. Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako. Imba Baba,
Chezea Yesu cheza, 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 arukia Yesu ruka, rukia Yesu ruka, arukia Yesu ruka, rukia Yesu ruka, arukia Yesu ruka, rukia Yesu ruka, arukia Yesu ruka, rukia Yesu ruka. Aya, imbia Yesu imba, imbia Yesu imba, imbia Yesu imba, imbia Yesu imba. Hey! Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Oh, jina la Yesu jina, jina la Yesu jina, oh, jina la Yesu jina, jina la Yesu jina, oh, jina la ponya jina, jina la Yesu jina, oh, jina la Yesu jina, jina la Yesu jina, oh, damu ya Yesu damu, damu ya Yesu damu, oh, inatakasa dhambi, oh, damu ya Yesu damu, oh, inaondoa dhambi, oh, damu ya Yesu damu, oh, inatakasa laana, oh, damu ya Yesu damu. Vigelegele.
Sifa na utukufu kwako Mfalme mwanzilishi.
Hey. Kelele kelele kwa Yesu.
Chezea Mungu, chezea Mungu mwanzilishi. Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu. Sifa utukufu ni zako ewe Mungu wangu. Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu. Sifa utukufu ni zako ewe Mungu wangu. Sifa zako, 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 e Baba. Sifa zako, sifa zako, e Baba. Sifa zako, sifa zako, sifa zako, sifa zako. Haleluya. Kula mziki wa Yesu. Sifa zako, sifa zako, sifa zako, sifa zako, sifa zako Baba, sifa zako,
Sifa zako, oh, sifa zako, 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 sifa zako,
sifa zako. Hallelujah.
Usamehewe, tena hiyo dhambi isitiriwe.
You be forgiven, then the sin is covered.
Heri aliyesamehewa dhambi ambaye dhambi yake imesitiriwa.
Blessed is he whose transgression is forgiven, whose sin is covered.
Amen.
Amen.
Sasa unakuta wewe wataka amani, wataka uzima, wataka mema, utapata vipi?
So you find you want peace, you want wholeness, you want goodness. Where will you get them?
Lakini mtu wa Mungu missionary alipenda Mungu sana.
But the servant of God, missionary, he really loved God.
Alipopenda Mungu, akapenda watu, akaona haja na watu, akahusika na mwanadamu, akahusika na watu.
When he loved God, he loved people too. He was interested in people. He was concerned about man. He was concerned about people.
Mimi sijui ningekuwa nimekufa, lakini kwa ajili ya watu waliopenda Mungu, missionary mtu wa Mungu, mimi nikapona, nikawa mzima kwa jina la Yesu, nikawa mzima kwa jina la Yesu, nikawa mzima kwa jina la Yesu, nikawa mzima kwa jina la Yesu.
I do not know, maybe I could be dead. But because of people who loved God, missionary, the man of God, I was healed and I became whole in the name of Jesus. I became whole in the name of Jesus. I became whole in the name of Jesus. I became whole in the name of Jesus.
Hata wewe uzima huo Mungu anakutakia, hata wewe amani hiyo Mungu anakutakia, kufaulu wako Mungu anakutakia, ikiwa utakubali kujua hii ni dhambi, alafu utengeneze, utake ile heri, upende ile heri, upende kusamehewa.
Even you, God is wishing you that wholeness. Even you, God is wishing you that peace. God is wishing you the prosperity. If you will accept to know this is sin, then you are amend. Then you want the blessedness. You love the blessedness. You love to be forgiven.
Mungu anasema moyoni mwake huyu hamuna hila.
God says, in his spirit there is no guilt.
Amen.
Amen.
Maana moyoni mwake mtu huyu hamuna hila.
Because in the spirit of this person, there is no guilt.
Hila inakaa moyoni.
Guilt abides in the heart.
Unajifanya umeokoka au wewe ni wa Mungu, ukiwa peke yako, yale unayoyatenda, yale unayoyafanya ni mengine yenyewe.
You pretend to be saved or you are of God. When you are alone, the things you do, the things you do are things totally different.
Wasema mimi ni mwongofu, mimi nampenda Mungu, mimi nimeitwa na Mungu, lakini yale ulionayo ni ya hila tupu.
You say, I'm a saved person. I love God. I've been called by God. But the things you have are completely of guilt.
Sasa mahali pengine Biblia inasema
Now, at another place, the Bible says
nitawanasa kwa hila zao.
that they will be trapped by their guilt.
Amen.
Amen.
Nitawanasa kwa hila zao.
They will be tripped by their pretense.
Sasa inafikia wakati zile hila zako zinakunasa.
So it gets to a time, your guilt now traps you.
Amen.
Amen.
Zile hila zako zinakunasa.
You will be trapped by the guilt.
Zikisha kunasa, hata ukaomba, hata ukataka amani, hata ukataka uzima, mpaka utengeneze hizi hila.
After you have been trapped, even if you pray, even if you want peace, even if you want wholeness, it's until you amend the guilt.
Amen.
Amen.
Maana Biblia inasema moyo wa mtu ambao hauna hila.
Because it says that a man's heart that has no guilt.
Uwe dada na ndugu ambao pale moyoni, moyoni mwako hakuna hila.
You be a sister or brother, in whose heart, in your heart there is no pretense.